Leo uko tayari, umeandaa moyo wako kupokea baraka za siku ya leo. Mungu akutembelee na mimi pia Mungu anitembelee. Tunamsihi Yesu Mungu na Mwokozi wetu kujifunua, kudhihirika kama Baba yetu. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema tena yafanyike, tupokee baraka hizi ambazo zimekuja kwako na kwangu. Na kutakia ishara ya mbinguni mpendwa, Mungu asikupitie, Mungu akubariki, Mungu akutumikishe. Na hakika kama umeandaa moyo wako, ninajua utabarikiwa pamoja na mimi na hatutajuta kabisa kuwa katika kipindi hiki cha neno la uzima. Karibu sana, tumshirikishe Mungu, tumwambie Mungu awe yote kwetu. Karibu sana. Hakutakuwa chochote kile ambacho kinaweza kusababisha hata mtandao ivurugeje, tutatoa neno la Mungu tu kwa ujasiri wa mbinguni. Karibu sana. Mungu Baba uliye juu, Yesu Kristo, tuko hapa tena kwa ajili ya Injili, tukihitaji ututumikishe. Nisaidie na unitakase kama Mungu wangu. Mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, Roho Mtakatifu ndiye atawale. Akili za wanadamu zikae kimya, zikubaliwe na zitakaswe na wewe, zikutukuze siku ya leo tena kwa jina la Yesu. Ninatawala chochote kile ambacho kinaweza kupingana na kazi hii kwa jina la Yesu. Naomba mwanzo hadi mwisho, Mungu nisikie kabisa kwamba uko pamoja na sisi. Jitukuze, jifunue, udhihirike, tuishi furaha ya wokovu. Asante kwa kutawala Mungu na kuruhusu utuazime maneno ya mbinguni, mirija za baraka zitiririke hapa, na kwa wote watakaosikia wabarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Mwana wa Mungu, asante sana. Ninajua kwamba siku ya leo kama vile nimekwambia uko tayari, na hakika moyo wako, akili yako iwe tayari kusikia na kupokea kwa jina la Yesu. Tuko tunaongea habari za heri walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo wa Mungu. Heri kwa wale walioalikwa. Uko mwenye heri ikiwa ulialikwa, na uko mwenye ole ikiwa wewe hauna aliko. Ninakutakia upate neema ya aliko, ili hii sherehe na wewe isikupite, kwa kuwa ni sherehe tofauti na sherehe zote zenye umepitia. Umepitia sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya kubatizwa, sherehe ya harusi na kadhalika, lakini sherehe ya muhimu kuzidi zote inayodumu hadi milele isiyoisha ni sherehe ya kushiriki karamu ya mwana kondoo wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, hapo ndio tuko tunaongea habari za heri walioalikwa. Tuliongea tukiwa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22. Tuliongea habari za mfalme aliyeandaa sherehe ya mwanae, na alialika waheshimiwa wawe pale, waje wale na wanywe, lakini hakuwaona. Alipoona kwamba walioalikwa, walioheshimiwa na kupewa fursa ya aliko hawakuja, na anaangalia, anaona waalikwa hawaji, anatazama kume kushoto hawaji, akaambia watumishi, enendeni basi njiani kwenye mashanga njia, mkimwona mwenye anaenda shambani, mkimwona mwenye anachunga kondoo, mkimwona mwenye anaenda kazini, yeyote ule mumwalike, sababu walioandaliwa, walioalikwa, kila mmoja alikutaniwa haji kwa sababu ya mashughuli zake. Na wewe itakuwa ole ikiwa mbingu iko tayari kwa ajili yako, lakini una masababu zitakazo kukosesha kuingia mbingu. Itakuwa ole isiyofarijika. Kwa hiyo huyu mtumishi, huyu mfalme akaambia watu waende waite, akatuma watumishi waite kila mtu. Neema ikaenda hata na kwa mwenye hangekubaliwa, hangeruhusiwa, hakusitahili kuwa pale. Kila mwenye alisikia, na mimi nimealikwa kwa mheshimiwa, acha niende. Maskini naye amealikwa, acha aende. Mlemavu naye aende, mweusi aende, mweupe aende, mrefu na mweusi na mfupi, wote wakawa wamealikwa. Hakuna tena ubaguzi wa rangi na kabila. Kila mmoja amealikwa na mfalme, na mfalme wetu huyu ni Kristo. Amen. Wakawa wamealikwa. Lakini ukisoma pale kwa 20, sura yake ya 20 mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema, linatutahadhari kusema ifuatavyo katika jina la Yesu. Mstari wa 8 inasema, alors il dit à ses serviteurs, les noces sont prêtes, mais les convives N'en étaient pas dignes. Kila kitu kiko tayari, sherehe imeiva kabisa, lakini waalikwa hawastahili, hawako tayari. Alors donc, non, allez donc dans les carrefours et appelez aux noces tout ce que vous trouverez. Mwende basi kwenye mashanga njia, muite kila mtu ambaye mtamuona, mumwambie tu yote iko tayari, we kazi yako ni kuja kula. Mbingu iko tayari, hawakuombe msumari, hawakuombe mti, hawakuombe manjanja, hawakuombe kopo ya rangi. Wamekuomba tu uwe tayari utengeneze maisha yako, urithi mbingu. Mstari wake wa 10, ses serviteurs allèrent dans les chemins, rassemblèrent tout ce qu'ils trouvèrent, méchants et beaux, et la salle des noces fut pleine de convives. Okay. Wameenda leta na mzinzi, wameleta na mlevi, wameleta na mwizi. Hapo wamesema mzuri na mubaya wote wamepewa fursa ya kurithi mbingu ikiwa watakubali kupitia sharti ya utakaso, ikiwa watatubu tu, ikiwa watavikwa vazi la harusi, basi ipo damu ya Yesu iliyo tayari kutakasa kila ambaye amekubali neema imubadilishe. Damu ya Yesu bado ipo ikitakasa wabaya na wazuri wote, maana imekuwa ni fursa, ni bahati imepewa kwa wote, kwa sababu ipo sherehe, ipo chakula, maandalizi mema yako, ila sasa inahitajika kwa kuingia, kabla uingie upewe vazi. Na hili vazi ni mavazi yanayofanana. Pakaonekana pameingia huyu ambaye ameingia jangili, jambazi, yeye hakukubali kubadilika na hakutii sheria, yanaingia bila vazi. Bwana wa sherehe alipoingia, anazunguka, anatazama, anakuta kwamba mule ndani mna mtu ambaye hana vazi. Hili tumeliongelea, nirudie kukwambia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari wake wa 9. Hapo tumeambiwa habari za sherehe hii tena, heri walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo. Na hili vazi ndilo nataka nikwambie, vazi hili ambalo lilitakiwa huyu mtu awe nalo kiroho ni matendo matakatifu, ni kugeuzwa, ni kufanana na waenda mbingu. Sio cheo changu, sio shahada yangu, sio elimu yangu, sio mali yangu, bali mwenendo wangu. Amen. Mstari wake wa 9 inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu. Et l'ange me dit, écris, heureux ceux qui sont appelés au festin des noces de l'agneau. Et il me dit, ces paroles sont véritables, sont les véritables paroles de Dieu. Amen. Akaniambia, andika maneno haya kwa kuwa ndiyo maneno ya kweli ya Mungu. Hapana maneno ya unabii isiyotokana na Mungu. Kila siku maeti maneno ya kweli ni heri walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo. Injili ya kweli ni injili ya toba. Injili ya kweli ni injili ya ufalme wa mbingu na haki yake. Mathayo 6:33. Hiyo ndiyo injili. Injili yoyote isiyolingana, isiyopatana na Mathayo 6:33, hiyo injili ni injili ya maslahi ya yule anayeitoa, lakini siyo injili ya kuandaa bibi harusi. Injili yoyote inayoepukana na toba na maandalizi ya kanisa kurithi ufalme wa mbinguni, hiyo ni injili ya kukufurahisha wewe, lakini sio injili ya kukutengeneza wewe. Amen. Huyu bwana alipoingia Amekuta watu wote wako tayari kwa mujibu wa mwenye sherehe. Ameambia watu wote wawe tayari, tusubiri. Kila kitu kimeandaliwa, si nyinyi mnaingia kula tu, hamtachokea kitu. Kuna yule ambaye ametoka jasho ya damu, kuna yule ambaye amevikwa uchi mbele ya jua kali, kuna yule ambaye amepigwa mikoba, kuna yule ambaye amevikwa taji ya miba kwa ajili tu ya hii sherehe. Kumbe mimi niwe tayari tu niende nile, si nitapewa vazi la bure, lakini hili vazi niliandae. Kurithi mbingu ni kujizuia. Kurithi mbingu ni kuwa na self discipline, self control. Hakuna ufalme wa mbinguni kama wewe hauwezi jidiscipline. Usidanganyike. Amen. Mbingu, kuingia mbingu ni kujizuia. Sikwambie kwamba kuingia mbingu ni kufunga kila siku mpaka ukonde wewe, mpaka macho ingie shimoni njoo waseme kwamba huyu yuko kiroho. Sikwambie kwamba kuingia mbingu ni kusema kwa lugha mpaka kila mtu aseme kwamba wewe unaweza kunena kwa lugha dakika hata 30. Sikwambie ile, nakwambia kuingia mbingu ni kujizuia. Amen. Hawa watu wote wametayarishwa, wameingia. Nimesema neno, nimerudia nikasema shoka ni tayari kwenye shina la mti na mti uko tayari kukatwa. Heri kwa yule ambaye amejiandaa. Amen. Shoka ni tayari. Nikarudilia tena kitabu cha Ufunuo Yohana 22:10 kwamba muda uko tayari, Bwana yuaja. Kila kitu kiko tayari, l'Eternel est proche, Bwana yuaja. Sasa hii sherehe iko tayari, kila kitu kimeandaliwa, lakini huyu aliyeingia ndani ya sherehe, yeye aliingia na yale machafuko, maana wamealikwa wote: mlevi uje, mwizi uje, muongo uje, mwasherati uje, muuaji uje, uje gisi ulivyo, lakini ipo kisima ya matengenezo, iko mashine ambayo ni damu ya Yesu, utukufu wa Mungu. Utakapomkubali itakubadilisha, itakugeuza, uingie ukiwa mtu mpya, uingie unanuka malashi ya mbinguni. Amen. Ile uasherati, ile wizi, ile ulevi huko huko, maana lile vazi lenye ulikuja nalo, vazi ile kiato ulikuja nayo ya matope ya uzinzi, utaiacha kule, utapewa kiato kipya ambacho ni kiato ambacho ni kiato ulichokipata wakati ulisikia injili ya uzima, injili ya amani. Amen. Huyu mtu akawa yeye hakuvaa. Ninaongelea heri walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo. Sasa yeye ameingia na machafuko. Ufunuo Yohana 21:27, neno la Mungu linatuambia ndani ya mji huo, katika sherehe ya mbinguni hamutaingia chochote kilicho kinyonge. Amen. Rien de souillé, hamutaingia kichafu. Sasa wewe walikwambia uje gisi huko, lakini kabla uingie ipo kisima cha utakaso, kisima cha ondoleo, kisima cha kubadilishwa, maternite ya kuzaliwa upya, imani ya uzima. Amen. Hamtaingia chochote kilicho kinyonge. Wewe umealikwa, lakini inakubidi ushike sheria ya aliko. Hapo ndiko tulikuwa. Na leo ninataka nigusie sana habari za sheria ya aliko. Sheria ya kwanza ya aliko, kubali mabadiliko. Mara ya pili, kubali kuacha ya zamani, tupa utu wa kale. Maana katika mji mtakatifu, kwa mujibu wa Ufunuo wa Yohana 21:27, hamutaingia chochote cha uchafu.
Huyu ndugu alishikwa, walisema wamfunge mikono, wamfunge na miguu. Mtu akamfunga, wakasema mumutupe nje. Huko nje kuna mbwa mwito, huko nje kuna simba za pori, huko nje kuna mbweha, mtupe huko tu, hafae. Maana huyu aliingia mahali patakatifu na machafuko, hasitahili. Tunatengeneza, tunaandaa watakaoingia mbinguni, hatuandae watakao toa sadaka kwa wingi, hatuandae watakao tabiri kuzidi ya wote, hatuandae wasutwa, tunaandaa waliotakaswa kuingia kwenye sherehe ya mwana kondoo. Amen. Nasema kukubali mabadiliko. Ya pili, kwa hiyo kukubali mabadiliko, utaona neno la Mungu, Paulo anaambia Warumi eti mgeuzwe nia zenu, mgeuzwe mfanyike watu wapya. Warumi 12:2, mgeuzwe nia, changement de mentalité. Wewe ungali na mentalite ya mila. Mila yetu inasema hivi, mila yetu ya Chiluba, mila yetu ya Kishi, ya Kifuleru, ya Kibembe, mila yetu ya Kitetela, mila yetu ya Kitanzania, mila yetu ya Kenya, mila yetu ya Kinigeria. Kama bado ungali na mila ya zambi, ungali mfungu. Amen. Vua utu wa kale, batizwa ufe, uwe utu wa kale, ufufuke na utu upya, urithi mbingu. Ya pili, na ni hapo nitakazia sana, ninagusia wewe uandikwe, uandikwe katika kitabu cha uzima. Usipoandikwa ole. Yesu kawatuma wanafunzi wale 72, akatuma wanafunzi, enendeni, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge, ya kufukuza mapepo, ya kuponya wagonjwa. Leo sinafanyika? Leo si watu wanaponya magonjwa? Ni mamlaka, ni mojawapo ya ishara za Roho ndani yetu. Ishara tano zimetangazwa pale. Ishara hizi, mtakemea mapepo na yatawakimbia, mtaombea wagonjwa watapona, hata wafu watafufuka, mtakanyanga nyoka na nge kwa kichwa na itakufa. Aha, ishara hizo zitafuatana na waaminio. Lakini haijawe ndiyo funguo ya uzima kama haujajitakasa. Amen. Sasa walienda, na walipoenda kurudia kwao, wakarudi na furaha, wakarudi wakishangilia, wakicheka. Bwana, unajua kule tulienda leo ilikuwa ni matata, leo mapepo ilisarenda. Yesu akawaambia, amini nawaambia nyinyi msifurahi kwa kuwa mapepo imewakimbia, maana ni mamlaka nimetoa kwenu kwamba mfukuze. Lakini furahini kwa kuwa majina zenu zimeandikwa mbinguni. Hapo njo tuwe mbinguni, ndio mahali petu tutakula sherehe yetu pamoja na Bwana wetu, lakini hakutaingia machafuko. Sherehe iko, lakini eti tuwe tumeorozeshwa, usajiliwe, uwe na namba ya usajili wa mbinguni, nimero matrikile ya uzima. Tangu uumbaji, Biblia imetufunulia kwamba wapo walioandikwa mpaka sasa bado wanaandikwa kuingia kwenye sherehe. Nikupe kakitu moja katakushangaza. Watu wanaandaa leo kombe la ulimwengu, Coupe du Monde. Watu wako na book kwenda Mexico, kuja Amerika na Canada, kwenda kwenye kombe la ulimwengu, kila mtu aone na ajifurahishe. Utapanda ndege tu uingie, inabidi uanze ulipe, ujiandikishe, wajue kwamba utaingia, na utakapofika kwenye gate wakuulize, tunaomba tiketi yako ionekane. Oh, kila mtu ataingia, tiketi yangu hii, ingia. Tiketi yangu hii, ingia. Kwa yule atakuja na tiketi ya fake hata ingia. Kwa yule atakuja na tiketi eti mimi niko nakuja na uchungaji, hautaingia kama haukutakasika. Kwa yule atakuja eti oh, mimi nakuja na tiketi ya ubishop, hautaingia kama haukujiandaa kubadilika. Amen. Na kwa mfano wa Coupe d'Afrique, Coupe du Monde, wenyewe watashiriki, inabidi waanze andaa kuingia kabla siku ingie. Anza ezeka, usingoje mvua ishuke njoo uwezeke. Maana ukiezeka siku ya mvua nyumba itakuangukia, maana imesharowana nao utarowana na hautafanya tena kitu. Anza andaa masika kabla mvua inyeshe. Yesu atusaidie sana. Sasa ninaongelea kuorozeshwa, kujisajilisha. Wenye magari, kila mtu anaenda awe na namba ya usajili wa gari yake. Kama gari yako haisajiliwi, kama hauna registration, wakikuona barabarani unafungwa. Kama wewe ni mtumishi, hata uko mtumishi mzuri, kama hauna namba ya usajili wa kazi, siku watakusimamisha, hata ungekuwa mwanajeshi, haujulikani, utafungwa. Huyu mtu alifungwa mikono na miguu, akatupwa nje, ambapo kuna kilio, kusaga meno milele, sababu alisahau vazi, sharti ya kuingia ndani. Sasa na mimi leo ninakuletea neno hili, neno kubali kubadilika. Maana katika mji, katika sherehe hamtaingia yule ambaye anakuja, wamealika wote, lakini kwa kuingia inabidi ukubali kuanza mageuzi. Ya kwanza. Ya pili, inabidi uhakikishe umeandikwa. Maana watakapoingia, bwana wa upango, bwana wa nyumba, bwana wa sherehe, bwana wa kazi, bwana wa uzima wa milele, atakapokagua ataita majina fulani, upo? Mimi ni hapa Bwana. Amen. Hakuna mchezo, hakuna utani, hakuna urafiki, hakuna kukumbushana. Kumbuka mimi nilitoa sana. Sadaka haitakufungulia mbingu kama hautakasiki. Bwana, mimi niliimbaka sana. Kuimba, kuhubiri haijatupa garanti kwamba tunaingia mbingu kama hatumchi Mungu. Mche Mungu ishi. Amen. Tusome kitabu cha Kutoka 32:32, tutafika mpaka 33. Unisaidie usome pale, mimi nitapaongelea tu kwa sababu ya muda. Musa anaombea wana wa Israeli huruma kwa Mwenyezi Mungu. Anamwambia Mungu, na kuomba samehe hao watu. Mungu aliamua kwamba kwa kuwa wamemwacha, wameabudu sanamu, sanamu ya dhahabu, ndama ya dhahabu, Mungu akaamua wateketeze, afanye kizazi kipya kupitia Musa. Musa akamwambia Mungu, Mungu, ukiangamiza hawa watu Mungu, hata Misri watakucheka, watasema ulishindwa kuwafikisha, ndio maana unawaangamizia jangwani. Musa akachukua muda wa kujadiliana kama rafiki na mwingine. Mungu, Mungu Baba, ninasimama mahali pa mabomoko, naombea taifa hili huruma, na mimi ninasimama kwa jina la Yesu, naomba Mungu aongeze rehema kwangu na kwako tena, ili tubadilike, tutubu. Musa akamwambia Mungu, kama basi umekataa kuwasamehe na kuomba mimi unifute katika kitabu chako cha uzima. Ipo kitabu cha uzima, na hiki kitabu ndimo muna majina ya watakaoshiriki sherehe ya uzima wa milele. Amen. Hiki kitabu Musa anasema hivi, ninajua niko ndani, ninajua Mungu nimekutesekea, nimekutukuza wewe, nimejizuia na mambo mengi kwa ajili ya jina lako, na kuomba unifute nitoke. Amen. Unitoe. Mungu akamjibu Musa, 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 nilisha kuandika na siwezi kamwe kukufuta. Nitamfuta yule anayefanya dhambi, yule ambaye ameniasi, amenikosea, ndiye nitafuta. Kumbe na mtu anaweza na kumfuta mkitabu cha uzima kama hataki kuonyeka. Neno la Mungu linakujia leo, kesho hautaki kuonyeka. Subiri kufutwa, na kisha kufutwa, subiri kufungwa na kutupwa nje mahali pa mateso ya milele. Kama utapata muda usome pale, soma, utaona jinsi Musa kajadiliana na Mungu na kumwambia hivi, ninakuomba pardonne maintenant leur péché, sinon efface-moi de ton livre que tu as écrit. L'Éternel dit à Moïse, c'est celui qui a péché contre moi que j'effacerai de mon livre. Amen. Aliyenikosea ndiye nitafuta. Turuke yengine inafanana na ile ni Ufunuo Yohana 3:5. Ufunuo wa Yohana 3:5 na pia Zaburi 69:28. Ninaomba tugusie zaidi Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8. Kuandikwa katika kitabu cha uzima, kuandikwa katika daftari ya watakaoshiriki sherekea sherehe ya uzima, sherehe ya wateule. Waalikwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mathayo 22:14. Walialikwa wengi wengi, mje, mbingu iko. Tazama nabisha, nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua nitaingia, nitakula pamoja na yeye. Wangapi wamefungua mioyo? Busy na TikTok tukitukanana, busy na uzinzi. TikTok sio dhambi, samahani usinielewe vibaya, lakini tabia unayoipeleka huko ndio unaenda ambiana kile kiko ndani yako. Acha. Unamkwaza ku TikTok, siku ile hautamuonaka ku TikTok. Sasa utajilaumu, ule mtu uliyemkosea utamuonaka je ili ufunguliwe? Yesu atusamee. Halafu Ufunuo Yohana 13 mstari wake wa 8, neno la Mungu linatuambia hivi. 13:8 tunasoma katika jina la Yesu. Et tous les habitants de la terre l'adorèrent. Wote wakaaji wote wote. Nyinyi ndio mnajiona kwamba mnatoka kumwezi na nyinyi mtamwabudu tu, kukiri kwamba hakuna Mungu, hakuna mfalme, hakuna mtakatifu kama Yesu Kristo. Ipo siku. Nyinyi njoo mnafanya nyewe inashinda wote. Ipo siku mataifa yote kila jicho litamuona kabla ya kuhukumiwa, kwa wale ambao wameandaliwa kuhukumiwa. Amen. Soma vizuri wa Filipi sura yake ya 2 mstari wa 10. Kila mtu, wabaya na wazuri, watamuona. Ili wahakikishe kabla ya mlango wao wa hukumu ufunguliwe, inabidi kwanza waamini kwamba Kristo siye wa uongo. Na ndiyo maana Yohana akaambiwa maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Injili hii ni injili ya kweli ya kukupeleka mbinguni. Hapana injili ya biashara. Hapana, injili ya kukuandaa uone Mungu siku moja. Tunasoma kavesi. Ceux dont le nom n'a pas été écrit dès le fondement dès la fondation du monde dans le livre de vie de l'agneau. Narudilia. Et tous les habitants de la terre l'adoreront. Ceux dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde dans le livre de vie de l'agneau qui a été immolé. Et si quelqu'un a de, non, naachia hapo. Wote ambao jina zao au jina lake halitakuwa ndani. Ole. Ole, ole, ole ya tatu yaja. Ole ya kwanza imepita, ya pili yaja, ya tatu ni ya kila ambaye jina lake halipatikani katika kitabu cha uzima. Amen. Kila tusome 17:8 inasema nini? À cause de cela, en un même jour, ce fléau arrivera, la mort et le deuil et la famine, et si et non, et elle sera consumée par le feu, car il est puissant, le Seigneur Dieu qui l'a jugé. Amen. Yesu atusaidie sana. Napenda sana tugusie hii ya 20:12. Ufunuo wa Yohana 12:20. No, 20:12. Neno la Mungu linasema hivi, mtumishi wa Mungu nisikilize. Apocalypse 20:12. Et j'ai vu les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône des livres, le trône, devant le trône. Des livres furent ouverts. Oh, ona sasa matata. Daktari, chukua kalamu na vitabu. Umeandika, unaeneza labda miaka 22 uko unasoma. Kalamu wakikusanya kalamu ulishakaandika ziko zingi. Daktari, mpaka ulifikia PhD uliandika sana. Lakini ipo siku watakwambia andika, unajiuliza, mbona mimi niliandika sana, kwa nini jina langu mimi halikuandikwa na mimi ndio nilikuwa naandika? Ole. Eti vitabu vitafunguliwa. Kitabu cha uzima kitafunguliwa. Fulani huko, niko hapa Bwana. Fulani huko, niko hapa Bwana. Oh, au wenye hawako, njia yenu huku. Mlijichagulia, mliamua. Kondoo upande wa kulia, mbuzi upande wa kushoto. Kondoo ziliandikwa, mbuzi hazikuandikwa. Kitabu kile ni cha kondoo, sicho cha mbuzi. Kitabu kile ni cha watakatifu, sio kitabu cha wenye dhambi. Kitabu cha hukumu kitafunguliwa. Okay, kwa sababu ulifanya hii, Unapokea hukumu, malipo yake hii. Amen. Kitabu cha kumbukumbu kitafunguliwa kusudi upokee taji ulilolitumikia kwa nyongezo ya taji ya uzima. Maana kila atakayeingia katika mji wa uzima amepata kwanza taji la uzima. Lakini kitabu hiki kingine, kitabu cha kumbukumbu, Mfalme Ahasuero alikumbuka akafungua kitabu cha kumbukumbu, le livre des annales, le livre des souvenirs, ya matendo ya watakatifu. Ahasuero akakumbuka, oh, mniletee kitabu nisome. Katibu, leta kitabu. Wakapekua, wakakuta kwamba ye Mordekai aliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Uko unafanya nini ili uandikwe katika kitabu cha kumbukumbu? Matendo gani ili upokee malipo gani? Basi utamaliza wewe peke hiyo vesi kwa kuwa muda wangu unayoyoma. Eti vitabu vikafunguliwa. Mstari huo wa 8, nasoma 20 mstari wa 12. Vitabu vikafunguliwa, wakubwa na wadogo wote wote walisikiliza usomi wa vitabu. Et un autre livre fut ouvert, et celui qui est le livre de vie. Le livre de vie. Hivyo vitabu vikafunguliwa mpaka walifikia kitabu cha uzima. Oh, nyinyi malipo yenu, you are here to win life forever. Amen. Et les morts furent jugés selon les œuvres, d'après ce qui a été écrit dans les livres. Wafu waliokufa nao watapitia ile tu. Hukumu ya waliokufa iko na walio hai wote. Utawaza unawahi kufa unaponyoka hukumu. Utawaza siku zimepita sana unapona hukumu. La, kimbilia kwa Yesu. Na menda kumalizia kusema nini? Huyu mtu hapa mkitabu cha Mathayo 20 na wa 13, huyu mtu alifungwa akatupwa nje. Alipotupwa nje, basi hawamjali tena kujua nini inafika. Na tukirudia tena katika kitabu hii ya Ufunuo wa Yohana 20:15, utaona kwamba wote wenye majina zao haziko watatupwa nje na kuteswa milele. Basi huyu aliingia kichorochoro, alikuwa infiltre, ametupwa. Wote wenye hawakusajiliwa, hawakuandikwa, wasubiri kutupwa. Mimi sikutangazia na sikutakia utupwe, bali ninakuombea ukimbilie kwa Yesu, usherekee na wewe hii sherehe ya milele, jina lako liandikwe, ukubali kubadilika na Mungu atukuke. Kwa jina la Yesu ninakuombea ubadilike, ninakuombea ufanye jitihada ya kujiandikisha, sababu yote huko unafanya kama hauingie mbingu ni bure. Yote kazi yako yote kama hauandikwe katika kitabu cha uzima, mbingu hautatia mguu. Utaona, lakini unaongozwa kwenye upotevu wa milele na machungu isiyo na mwisho. Na yule ambaye ameandaa maisha yake vizuri, ameandikwa, hatafutwa kamwe. Jina lake limeandikwa sio kwa kalamu ya wino, bali kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Na kuombea Ulinde maisha matakatifu. Dhambi inaweza kufanya jina lako lifutwe, lakini ukijitakasa, ukirudilia Mungu, ukiona kwamba kukosa kufanya dhambi ni ajali, ukimbilia tena msalaba, Mungu atakuhifadhi na jina lako litawekwa mpaka mwisho. Siku moja na ufarijiwe, umsifu Mungu na kuombea uongozwe kwenye kijito cha utakaso, ili na wewe uvikwe vazi la harusi, na wewe uwe mtu mpya Kristo atakapokuja, na wewe unyakuliwe kwa mvumo wa utukufu, kwa parapanda ya kunyakua kanisa. Parapanda ya kwanza ni wafu waliokufa katika Bwana. Parapanda ya pili ni wafu, no, ni kanisa. Parapanda ya tatu ni ya sasa wote wafu waliokufa wanaosubiri hukumu yao. Na kuombea parapanda ya pili isikupitia kama utakutwa mzima. Kama ni parapanda ya kwanza, kama utakuwa ulikufa, ufufuke uelekee kwenye uzima, maana hakuna hukumu kwa walio mpokea Yesu Kristo kwa moyo wao wote. Mungu akubariki na anisaidie, na mimi anibariki, anipe mwisho mzuri. Amen. Tuombe Mungu. Mtakatifu wetu Yesu, asante kwa siku ya leo, kwa kuwa utatusaidia na sisi sherehe hii tufiki, tusherekee pamoja na wewe, turizi mbingu. Mwamba na Mwokozi wangu, ninakualika na kuomba nipe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Nisaidie Yesu, na mimi nibadilike, ya pili niandikwe, na mimi niwe na matumaini mema, nikisubiri kwamba siku yangu ninajua nina mahali nitaenda kwenye pumziko ya milele ndani ya Yesu Mwokozi wangu. Bariki kila atakayesikia neno hili, abarikiwe atakayelipokea kwa mikono miwili, abadilishwe na awezeshwe, anemishwe, atakayelipinga akurudilie, aonyeke naye ajue kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu siku zote. Asante kwa kusikia na kutenda, Kristo Mwokozi wangu. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ninajua siku ya leo Mungu ameongea na moyo wako. Ninajua siku ya leo hautaijutia. Ninajua siku ya leo utamsifu Mungu kwa kazi ya msalaba mu maisha yako, na wewe utafurahi na utafarijika kwa jina la Yesu. Amena. Karibu tena siku nyingine.
Ata na pasi, ata minyoko,
Amina, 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 amina.
ata elikya esili nyonso, ata mipepe to bambonge ekoya ye komo
Seona ye. Ubarikiwe na kwa heri.